Tuombe vipi dua ya ikhwa? Leo khutba yangu ni dua, tunatakiwa tumuombe Mungu dua. Tuombe vipi? Katika khutba hii kuna mambo mawili nataka yajulikane. Kuna vitu vinaitwa dawai al-ijaba, dawai al-ijaba, na kinyume chake ni mawani'ul ijaba. Kuna mambo yanapelekea dua zako zijibiwe. Ukiyafanya hayo, ukiwa kwenye hali hizo, dua yako hairudi ukiomba. Na nani miongoni mwenu anayependa kuomba dua isijibiwe? Ili dua yako ijibiwe, uyajue mambo ambayo ukishikamana nayo dua zako huwa haziwezi kurudi. Wabitali uyajue mawaniuhu, yani viziwizi, awaik, usijue vile viziwizi vya dua. Ukishikamana na hayo utaomba dua minal ula ila al-ukhra, na dua zako hazitojibiwa. Ni yepi yanapelekea dua kujibiwa na ni mambo gani yanazuia dua zetu zisijibiwe? Ndugu Waislamu, an-nuqtatul ula, nukta ya kwanza wakati wa kuomba dua, tajarrudu minal muharramati kulliha minal libasi wat-ta'ami washarabi. La kwanza linalopelekea dua yako ijibiwe ukiomba ni kwamba ule muda ulipokaa kuomba dua, hakikisha hauna kitu cha haramu hapo ulipo. Yaani nguo ulizovaa zisiwe haramu, chakula ulichokula mpaka ukakaa hapa kiwe cha halali, na hata vinywaji ulivyokunywa navyo visiwe vya haramu. Ukikaa kuomba dua, nguo ulizovaa haramu, chakula ulichokula haramu, na mavazi uliovaa na maji vya haramu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema dua hiyo haitopokelewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajaban lilmu'mini rafa'a yadayhi ila samai da'iyan wa malbasuhu haramu wa mat'amuhu haramu wa mashrabuhu haramu anna yustajabu lahu. Mtume kasema anna yustajabu lahu. Mtume asema namshangaa mtu anashangaa, sikia maneno hayo, anashangaa Mtume Muhammad. Anashangazwa na nini? Anakushangaa wewe ukikaa unainua mikono mbinguni unaomba dua. Hapo unapoomba dua umevaa nguo za haramu, umekula chakula cha haramu, umekunywa vinywaji vya haramu. Baada ya kushiba ndiyo ukakaa unaomba dua. Mtume anasema huyu mtu atajibiwa vipi? Anna yustajabu lahu, ai kaifa yustajabu lahu. La kwanza katika yanozuia dua zako ni kuwa tuna mambo ya haramu katika vyakula vyetu, katika vinywaji vyetu na mavazi yetu, na asilimia kubwa tuko hivyo, imekuwa ndio dua zetu hazijibiwi. Safisheni hali yenu, mule cha halali, munywe cha halali, muvae mavazi ya halali, uone Allah atakavyopokea dua zenu. Msipojitakasa na hayo, na Ramadhani inakuja, wallah mtamuomba Mungu dua, Ramadhani itakwisha, Ramadhani itawaacheni kama ilivyowakuteni. An-nuktatu thania, nukta ya pili ya dua, ihdhar alqalbi hala almas'ala au hala dua, ni kuhudhurisha moyo wakati ule wa kuomba dua. Lazima anayemuomba Mungu dua, mwili wake na moyo wake vyote viwe sehemu moja. Asiinue mikono mtu kumuomba Allah dua, lakini moyo wake uko dukani, moyo wake umebaki ofisini, moyo wake upo kwenye gari yake aliyoipaki. Anaomba dua, anafikiri gari yangu itaibiwa, nitaikuta hai. Wakati wa dua moyo na ulimi vyote viweko pale. Ikiwa upo ulimi tu, moyo haupo pale kwenye dua, Allah hataki dua hiyo. Hiyo dua inakataliwa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha la yakbalu duaa min qalbin ghafilin lahi. Inna Allah la yakbalu duaa min qalbin ghafilin lahi. Mwenyezi Mungu hakubali dua. Hadha lisanu nabiyil karim. Mtume Muhammad anasema Allah hapokei dua ya mtu ambaye moyo wake umeghafilika na umepumbaa. Ule wakati wa dua moyo umeghafilika, la yashuru bi'adhama, la yaarifu adhamata almakan, hajui anaongea na nani, hajui pale anazungumza na nani, maneno yanamtoka kwenye ulimi tu, lakini moyoni hakuna mazingatio. Dua hiyo haipokelewi. Na tunaomba sana Rabbana atina fid dunya kwenye ulimi, maana kuna baadhi ya dua kwenye ulimi zimezoewa kama maji ya kunywa. Hata ukamwamsha mtu usingizini, amka bana niombee dua, akifungua macho tu Rabbana taqabbal minna, unapita ulimi, moyoni hamna kitu, na dua hiyo haijibiwi. An-nuktatu thalitha, nukta ya tatu ya kutakabaliwa dua, na hii ndiyo ngumu mno, musharakatul ashrari fi makani dua, ni kusuhubiana na watu waovu wakati wa dua. Wakichanganyika watu wema wanaomba dua, kwenye baraza yao kuna watu waovu pamoja na wao, Mwenyezi Mungu dua hiyo hapokei. Na hili ndo gumu, maana ni vigumu kuwabagua kwa kuwa hatujuani. Na hapa wallah, kama tukisema tuulizane, jamaa tunataka tuombe dua, kwa hivyo watu wote waovu watoke nje kwanza, watupishe, baada ya dua watarudi. Hawezi kutoka mtu msikitini humu, kwa sababu kila mtu atakuwa mwema ni yeye. Kumbe kushirikiana na watu waovu wakati wa dua ni sababu ya hiyo dua kutokujibiwa. Unaona matatizo tulionayo sasa hayo, kwa sababu tunaomba dua tumechanganyika. Njooni na mimi katika kisa. Kumetokea wakati wa Bani Israili qahtu, dhahara alqahtu fi Bani Israil. Wakati wa Nabiullahi Musa kulitokea ukame, ukame mkubwa sana, ikawa dhiki fil ibadi wal biladi, miji imepata tabu na watu wamepata shida. Fakharaja Musa alayhi salatu wassalamu mustasqiya, Nabiullahi Musa akatoka na Bani Israil anakwenda jangwani kuomba dua, na kundi la watu wanaenda kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Walipofika, Nabiullahi Musa akamuelekea Allah. Wa kullukum ta'rifuna ala anna Musa al-Kalim kana yukallimu Allah rabbal alamin wa kallama Allahu Musa taklima. Nabiullahi Musa walikuwa wanaongea na Mwenyezi Mungu kama hivi mimi nasema na wewe ukanisikia. Ndio ilivyokuwa kati ya Musa na Allah. Musa kamuelekea Allah anaomba mvua. Allah akamwambia Musa, ya Musa, inni lan unzila alaykumul ghaitha lianna min baini sufufikum abdan asiya walakad amsaktu almatara min ajlihi. Sikiliza Musa, mimi sishushi mvua, nyinyi mmekuja kuniomba mvua na mie mvua siileti, kwa sababu katika swafu zenu humu kuna mja wangu mmoja asi mkubwa, yuko mmoja tu, na yeye ndo ilikuwa sababu hata mvua nikaiziwia. Mvua yenyewe niliiziwia kwa sababu yake yeye. Sasa bahati mbaya ndo mmekuja naye hapa, mimi sishusha mvua. Lan unzila alaykum matara hatta yakhruja min baini sufufi almusallin, akitoka kwenye safu akaachana na nyinyi hapa, niombeni mvua na mimi nitawapa. Fa aqbala Musa bani Israila khatiba, Nabiullahi Musa akawageukia watu wake. Fahamida Allah wa athna Allah bima huwa ahluhu thumma qala amma ba'du, akawageukia watu akawaambia, enyi watu, man kana minkum asin li rabbih falyakhruj min baini sufufi almusallin, na waombeni watu wangu, mtu yoyote anayejua ni asi kwa Mola wake basi atoke kwanza kwenye swafu, tumuombe Mungu dua, baadaye tutachanganyika huko mbele. Faaqbala an-nasu ba'dhum ba'dha, watu wakatizamana. Ndugu yangu, kama ni wewe ndo tangazo linakuhusu, basi tupishe kwanza, hamna tabu, wewe hatukutupi, ni ndugu yetu, lakini saizi utuache kidogo, tuombe dua, tutaungana huko mbele. Kila aloambiwa hivyo asema mimi ndo mwema, watu wote hapa mwema mkuu ndo mimi, watu wote kila mmoja kawa mwema. Lakini yule anayehusika na tangazo lile alishajijua kama maelezo haya anahusika mimi. Limadha? Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Watu wote wanajijua. Mtu ukiwa muovu unajijua na ukiwa mwema unajijua. Yule alokusudiwa akajua hii khitabu mwenyewe ni mimi. Sasa akasema nitatokaje hapa? Kaifa akhruju haulai nnas, hapa natoka vipi? Maana kama nitatoka hapa watu wote hawa ndo watajua, ala, kumbe dhiki yote ya ukame Firauni mwenyewe ndo huyu. Huyu ndo Firauni katupa tabu siku zote hizi, itakuwa hali yangu vipi? Lakinahu alsaka qalbahu bikhaliqihi, pale akauunganisha moyo wake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kumuelekea Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi laqad asaituka sirran fasatartani, Mwenyezi Mungu Mola wangu, nilikuasi Mimi peke yangu kwa siri na ulinistiri. Nimefanya maasi mengi na hakuniona mtu, sikuonwa na mtu kwa sababu wewe Allah ndo ulonisitiri, hakuna aliyejua. Fala tukhzuni hahuna inda ruusil ashadi, na kuomba usinifedheheshe hapa mbele za watu. Kama ulinisitiri faragha, basi usinifedheheshe mbele za watu. Panapohitajika stara yako, huko nilikokuwa peke yangu na hapa mbele za watu, stara yako hapa ndo inahitajika zaidi kuliko nilikuwa peke yangu kule. Na kuomba Mola wangu nistiri. Wa inni uahiduka ala alla auda limithli hadha abada, na kuahidi Mola wangu ukinistiri sitorudia tena makosa kama haya kabisa. Nistiri leo na mie natubu nakoma na sitorejea madhambi hayo tena. Baada hadhihi almakala tayyiba fa akhadhat as-samau tatalabbat, baada ya maneno yale tayari mawingu yameanza, vijinyunyu vinaanza kuja ardhini, mambo yanakuwa mazuri. Nabiullahi Musa hakukubali kukaa kimya. Akamwambia, ya Rabbi, lakad akhbartani ala anna min baini sufufina abdan asiya, umetuambia kwenye safu Mwenyezi Mungu kuna mtu asi na hutoleta mvua mpaka atoke. Wa anta takulu alhaqa wa tahdi sabil, na we Mwenyezi Mungu husemi uongo, sifa yako. Lam yakhruju ahad wasamau tumtiru, kwenye safu hajatoka mtu na mvua. Yani kama kwamba Musa anamsuta Mwenyezi Mungu. Sasa ulisema huleti mvua mpaka atoke mtu, hajatoka mtu, mvua imekuja, na we Allah husemi uongo. Allah akamwambia, ya Musa, inna abdi laqad istalaha ma'i, mimi na mja wangu tumeshapatana, mie na mja wangu yamekwisha, tumeshamalizana, ugomvi haupo, tumeelewana na mja wangu tayari. Nabiullahi Musa hajakubali. Ya Rabbi arna iyahu naarifa, basi kama mmeelewana na sie tuonyeshe tumjue. We na yeye mmeshamalizana, basi na sie angalau tumjue, kumbe tabu yote hii alikuwa ni huyu, tunakuomba tumjue. Allah akamwambia Musa, innahu sirrun baini wa baina abdi, hii ni siri yangu mimi na mja wangu. Wewe Musa huhusiki kujua mja wangu kanikosea wapi na tumepatana wapi. In anta illa albalaghul mubin, kazi yako ni kufikisha ujumbe. We kazi yako sio kuingilia kazi zangu na waja wangu. Ndugu Waislamu, nukta ya hapa kwenye sala ya kuomba mvua alikuweko mtu mmoja tu fasiki, mmoja tu asi, na Allah kamwambia Musa hataki dua ile. Humu msikitini wabaya tumo wangapi? Tunafanya maasi tumo wangapi? Hali ya dua yetu ikoje? Miongoni mwa yanofanya dua isipokewe ni kuchanganyika na watu wabaya wakati wa dua. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kujua namna ya kuomba dua, atuwezeshe kumnyenyekea wakati wa dua, atujalie tuombe mwenyewe anavyopenda na kuridhia. Akishatukubalia kuomba anavyotaka na atupokelee dua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwenyewe maarifa, hata kama hatukukaa madarasani, atutambulishe mwenyewe ilhaman, namna nzuri ya kumuomba na namna anavyoridhika.